Kwanza nitoe shukrani sana kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein, lakini kwa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata hapa, mimi na timu yangu ya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhumuni na lengo kuu la kuja katika ziara hii fupi ilikuwa ni kuja kuona maendeleo ya mradi. Tunaita mradi huu ni wa Swilfish. Yaani huu mradi umeanza toka mwaka 2015 na unaenda mpaka mwaka 2021. Mradi huu umedhaminiwa na Benki ya Dunia ambapo ni mkopo. Kuna sehemu tatu, tuna Tanzania bara, lakini vile vile tuna Mamlaka ya Usimamizi wa Bahari Kuu na wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Sasa mimi kilichonileta ni ili eneo la Mamlaka ya Usimamizi wa Bahari Kuu, kwa sababu chombo hiki ni chombo kinachosimamiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tunafanya kwa pamoja na wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa katika Mamlaka ya Usimamizi wa Uvuvi wa Bahari Kuu tuna bilioni 7 ambazo kati ya hizo bilioni 5 ni tunaita grant na ile bilioni 2 ni loan. Kwa hiyo nilichokuja kukitazama ni kuona maendeleo ya matumizi ya hizi pesa kama yanatusaidia kama Watanzania. Lengo letu kama anavyosema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuona rasilimali za nchi yetu zinasaidia katika kukuza uchumi wa taifa letu na Watanzania wote kwa ujumla wake. Na kusudi la pesa hizi pia vile vile ni hilo hilo. Sasa dhumuni ni kuja kuangalia, je, pesa zenyewe zinatusaidia kweli au hazina mchango wowote? Kwa hivyo kwa kweli nimefika hapa, nimepata maelezo kutoka kwa wataalamu kwamba pesa hizi kiasi ambacho mpaka sasa zimetumika zimelenga katika kuona mapitio ya sheria zetu zilizounda hii Mamlaka ya Usimamizi wa Uvuvi wa Bahari Kuu, lakini pia vile vile sera na hata uhifadhi wenyewe wa zile rasilimali zetu, na vile vile kuona namna ambavyo tunaweza tukawasaidia wavuvi kuweza kuvua kwa malengo na badala ya kuwinda tu, lakini vile vile kutusaidia wavuvi wetu waweze kuvua kisasa, manake kwamba mvuvi anatoka nyumbani kwake au kituoni au pwani anakwenda baharini akiwa anajua kwamba anakwenda katika eneo gani lenye rasilimali, na akirudi kutoka huko basi awe na kile alichokusudia kukipata. Kwa hivyo tukifanikiwa katika kutunza na kutumia vyema rasilimali yetu hii, ndio ile Tanzania tunayoitaka ya inayosisitizwa na serikali yetu ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, Tanzania ya viwanda, itawezekana. Kwa hivyo nasema tu kwamba bado tuko katika kutazama kuona namna ya matumizi ya pesa hizi kulingana na mipango na vipaumbele tulivyojiwekea. Kwa upande wa kule Tanzania bara tuligundua kwamba pesa ile nyingi imekwenda katika kufanyia consultation, ushauriano. Kwa hivyo sisi tulikubaliana kwamba hapana, pesa hizi lazima zifanye kazi ambayo itakwenda kuwasaidia Watanzania moja kwa moja kuwa na matokeo chanya katika wavuvi wetu, badala ya kuwa na maandishi tu na mazungumzo tu na maandishi tu na mazungumzo tu.
Sasa hiyo nayo ndio ilitupelekea kuja kuona katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bahari Kuu, je, huku hali ikoje? Kwa hivyo kwa hali niliyoikuta si haba, kwa sababu kuna vitu viwili vikubwa ambavyo wanavifanya sasa. Cha kwanza mapitio ya sera, lakini na ya sheria, ambayo ndio moyo wenyewe wa utendaji kazi wa taasisi. Ukiwa na sera nzuri, ukawa na sheria nzuri, maana yake haya mengine yote ndio yanakwenda kuzaliwa pale ya maendeleo ya sekta ya uvuvi. Hiyo ni kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninayo matumaini kwamba kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi na wao pia vile vile kupitia mradi huu wa Swiofish watakuwa wamefanya vizuri sana. Wavuvi wategemee nini? Unajua dunia inaenda mbele sana katika mavuvi. Sisi wavuvi wetu bado wako nyuma sana katika mavuvi. Jitihada ambazo zinafanywa ni pamoja na kuwatoa sasa wavuvi wetu kutoka katika hiyo kuwa nyuma sana kwenda mbele. Moja ya kitu kikubwa ambacho tunajadili humu ndani ni pamoja na kuona kwamba wavuvi wapate uvuvi wa kisasa. Ukisasa ni pamoja na kuwaondoa katika kuwa wawindaji. Ina maana kwamba mtu anapotoka kituoni, mwaloni, tunaita mwaloni au huku pwani, anakwenda kwenye maji, anajua hotspot ni wapi, eneo lenye samaki wa kutosha ni wapi. Na hiyo maana yake ni technology. Satellite, anakuwa na chombo hapa, GPS inamuelekeza kabisa kwamba utatoka hapa utakwenda nautical mile labda 10 au 20, utakutana pale na fungu la samaki, utaweza kuzoa. Kwa hivyo hilo ni moja katika mambo ambayo tunayajadili na kuyatafutia namna iliyo bora. Kwa mfano, ni nyingine ambayo imefanyika katika mradi huu pia vile vile ni ile ya kuweka, kwa kuwa mazingira yetu ya bahari yameharibiwa sana. Kwa hivyo mbinu mojawapo ambayo ilitafutwa ni kuweka artificial vifaa ambavyo ni artificial, kwamba labda magogo ama boyas zinawekwa baada ya kuwa matumbawe mengi yameharibiwa. Sasa yale yanavutia samaki. Wanapovutwa wale samaki, wavuvi wetu tunakuwa tumewarahisishia kazi ya kwenda kuvua, kupunguza gharama ya mafuta na vile vile kupunguza gharama ya muda. Kwa hiyo mkutano wa namna hii pamoja na mashirikiano kati yetu sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika swala la uvuvi na kutafuta suluhu za kila mara za namna ya kuweza kuboresha mavuvi yetu kwa manufaa mapana sana ya taifa letu. Lakini pia vile vile kuwasaidia wavuvi wetu hao kuwatoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Na vile vile tunajadili humu, kama nilivyosema, kitu kilichotuleta hasa kikubwa ni hii Mamlaka ya Usimamizi wa Bahari Kuu. Bado waheshimiwa viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kila mara amekuwa akitamka kwamba bado mchango wa sekta ya uvuvi hasa kwa ukilinganisha na ukubwa wa bahari tulionao ni mdogo mno. Sasa sisi kama viongozi tuliopewa kazi na nchi na viongozi wetu hawa hatulali usingizi. Kila mara ni lazima tukae tujadiliane kwa pamoja, tunafanyaje ili kuweza kuhakikisha kwamba uvuvi unakuwa na mchango tunaotarajia, mchango chanya kwa nchi yote, nchi zetu zote mbili, kwa maana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.